Na mwanaume ni hivyo hivyo.
Eh.
Mwanaume na yeye kinachomkumba ni kwamba kama ni sumu za vyakula zinaenda kuzonga korodani, kama ni sukari inaenda kuzonga korodani.
Mm.
Mm.
Na sio hivyo tu, wanaume pia huwa tunadhoofishwa kiwiliwili.
Ndio.
Unakuwa dhoofu kiasi kwamba unakuwa huna hisia na mwanamke. Hata ukipata hisia ni hisia ambazo kiasi kwamba hata mbegu huwezi kuziweka katika mlango wa kizazi cha mwanamke.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo hali husababishwa na aina ya vyakula. Kwa hiyo mara nyingi magonjwa hayo yote na misukosuko yote hii ambayo inasababisha mwanamke na mwanamke asizae, mara nyingi viungo ambavyo huwa vinakabiliwa kwa mwanamume ni korodani,
Mm. Mm.
Mm.
ndo ukabiliwa sana, lakini kwa mwanamke ni ovary. Kwa hiyo mara nyingi sasa hata tunapokuwa tunafanya uchunguzi
Ndio.
Mm.
Mm.
kujua nini chanzo cha mwanaume kutokuweza kutungisha mimba,
Mm.
Mm.
kujua nini chanzo cha mwanamke kutokutungisha mimba, huwa tunaangalia magonjwa yanayozonga ovary. Cha kwanza tunaangalia kwanza status ya ovary ikoje,
Ndio.
Mm.
kwamba ni mwanaume tunaangalia status ya korodani ikoje, alafu
Sawa.
Mm.
tunaangalia sababu kwa nini status hii ni mbaya.
Mm.
Sawa sawa.
Tunaangalia magonjwa yote yanayozonga ovary. Kwa mfano, mtu
Mm.
Mm.
anapokuja hospitali anakuambia, daktari, nimeambiwa mayai yangu hayakomai,
Mm.
Mm.
nimeambiwa kipimo fulani cha mayai kinachoashiria mayai yanakomaa kiko chini,
Mm.
Ndio.
naomba unitibu.
Mm.
Mimi nitamwambia mimi nitakutibuje kwa sababu sijui chanzo chake.
Mm.
Kwa hiyo
Ndio.
Ndio.
umechunguzwa nusu,
Mm.
Eh.
ulitakiwa uchunguzwe uambiwe ya kwamba AMH yako iko kiwango hiki, iko 0.01,
Mm.
Ndio.
iko chini. Na baada ya uchunguzi unaambiwa chanzo chako ni hiki hapa, ndio maana imekuwa iko chini.
Ndio.
Sasa hicho chanzo ndio kinatakiwa kutibiwa. Ni
Mm.
Mm.
sana mwanaume anakuambia, daktari, nimeambiwa testosterone yangu inasoma 1
Ndio.
Mm.
au inasoma 2, kawaida inatakiwa isome labda 5 mpaka 6.
Mm. Eh.
Sasa daktari, nikaenda mbele zaidi nikapima mbegu zangu zikaambiwa ziko pungufu,
Eh.
Mm.
zinatakiwa ziwe milioni 42 per
Mm.
Mm.
ejaculation niliyotoa, lakini inaonyesha ya kwamba ziko milioni 12.
Mm.
Eh.
Alafu concentration iko milioni 7 katika milizi moja.
Mm.
Eh.
Alafu quality na yenyewe sio nzuri, mkia hazikimbii vizuri. Sasa
Eh.
Mm.
daktari, naomba unitibu. Nitamwambia vipimo vyako vina mapungufu.
Ndio.
Sawa sawa.
Umeambiwa matokeo, hujaambiwa chanzo.
Eh.
Ndio.
Unatakiwa uchunguzwe chanzo.
Mm.
Vyanzo sasa ndo hivyo nilivyokutajia. Ndio maana unakuta mtu mwingine anahangaika kutafuta suluhisho ya matatizo ya uzazi, anahangaika, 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 kwa sababu
Eh.
Mm.
huwa anachunguzwa matokeo, hachunguzwi chanzo.
Ndio.
Chanzo.
Sawa sawa.
Eh.
Na kile chanzo anazidi kukichochea kwa sababu habadilishi mfumo, kwa sababu yule mtafuta matibabu hajajua mchango wa mfumo wake wa maisha na vyakula anavyokula.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Ndio.
Ndiyo hayo tu leo.
Na wengi wanafanya hivyo hospitali au tuseme vituo vingi vya afya hufanya hivyo kwamba hutoa majibu ya tatizo na sio kusema chanzo cha tatizo lenyewe ni nini.
Ni kwa sababu tu ni kwamba tiba yetu imejikita kutibu dalili na si chanzo.
Mm.
Sawa sawa. Nashukuru sana Dr. Boaz.